Kiujumla kidogo unaweza kusema mvua ilipunguza ile ladha ya moja kwa moja ya mchezo. Kiemba mvua inawezekana iliwafanya wachezaji kushindwa kucheza kama vile ambavyo anataka acheze.
Ya, kwa timu zote mbili naona ilikuwa haiwezekani. Baadaye ilikuwa ni namna gani tu tunaweza kufikisha mpira mbele na mtu ambaye ana effort zake binafsi anaweza kutuletea kama ambavyo Morrison alitumia uwezo wake binafsi, na siku ya jana ilikuwa nzuri kwake akaleta matokeo, lakini ukiangalia kama timu zilikuwa zina struggle namna gani wanaweza wakacheza. Naona Shabalala alikuwa ana enjoy tu, alikuwa anauinua tu anaweka mbele.
Anaunyanyua tu. Kama kuna mechi moja Simba washacheza pale ilikuwa na nani? Ismailia I think.
Na Ismailia
Ilikuwa kwa
Ismailia.
Kaniki anabetoa anapiga juu ile.
Kanika alikuwa anabetua juu akikandamiza mashine kule watu wanahangaika golini.
Na ile mechi ilisimamaga ile.
Ililaza ile mechi ilivyorudi siku ya pili yake ikawa nyingine.
Ikawa nyingine. Lakini walishinda zote mbili, si ndio?
Lakini hawakufanikiwa kuwatoa. Simba alikuwa anahitaji zaidi ya goli mbili nafikiri. Sasa ile siku ile ya ambayo kulikuwa kuna, na wakati huo ilikuwa mechi ikilala hakuna utaratibu ule, kesho mnamaliza kipande.
Inaanza upya.
Inaanza upya.
Inaanza upya. Simba alikuwa nafikiri walishapata mbili zile.
Alishafunga Kaniki.
Walishaweka zile, lakini kumbuka alikuwa kina Sheani Kakaniko washamaliza. Ile mechi ikashindwa kuendelea. Ilivyolala kesho yake mnaanza upya. Simba akafanikiwa kushinda goli moja tu. Kwa hiyo wale jamaa kwa ile aggregate wakabidi wasonge mbele. Okay, kwa namna alivyocheza jana Benard Morrison, inawezekana yeye ndo alikuwa mchango, yani ndo kama timu ilikuwa mgongoni kwake.
No, mimi nafikiri timu nzima jana ilikuwa motivated. Ila yeye sometimes unajua kuna moment inatokea, kuna baadhi ya wachezaji uwanjani huwa positions zina wa amplify zaidi. Umeelewa eh? Kwa sababu walikuwa mbele striker na matukio mengi mazuri yali na kila alichokuwa anakifanya kilikuwa kinakubali. Inatokeaga hiyo eh? Kwa mfano kama lile goli alilofunga Kagere alivyochukua huku nje, hakuna mtu aliyekuwa anadhania kwamba atafika mpaka mwisho anatoa ile assist. Alivyokuwa anapiga chenga na kwenda katan na akapita katikati yao. Umeelewa? Kama akamfinya mtu akaingia akazama ndani akapiga. Yaani inatokeaga, si ndio amri? Kuna siku kila anachokifanya kinaitika.
Unakuwa yani una
Nakubali.
Kwa jana ilikuwa siku yake na ikawa faida kwa timu. Akaiongoza timu ikapata ushindi. Goli mbili kafunga, katoa assist moja, kakosa mkwaju wa penalti na kapiga mashuti mengi sana on target.
Akakosa nafasi ya wazi ambayo ingepata hat-trick ile ya Peter Banda dakika za mwisho kabisa.
Kwa hiyo nafikiri ukiacha hiyo Wawa na Onyango pia walikuwa na utulivu. Unajua kwenye hali ya uwanja jinsi ilivyokuwa ile ilikuwa inahitaji extra care, yani umakini wa hali ya juu, la sivyo unaweza ukakimbia mpira umenasa au ukaenda hivi ukateleza.
ukauacha sasa.
Ndio maana uliona alikuwa hasa Onyango alikuwa apigi, umeelewa eh? Alikuwa anakwenda anazibaziba, anavizia sehemu anaupiga, kwa sababu ukitaka ile kupiga kawaida unaweza ukapiga ukaishia hapo, mtu akaupitia.
Sio kila mpira anapiga. Mtu akaja kuupitia.
Na kocha wa Simba anasema mwanzo wakati wanaingia, anasema wale Red Arrows walikuwa wa kwanza kuadapt na ile hali ya uwanja. Yaani mgeni ndo akaelewa mapema kwamba hapa anatakiwa nicheze vipi. Anasema game plan ya Simba ilibadilika baada ya kuingia uwanjani na kuona hali halisi kwamba mpira au flow, mpira ukai chini, pasi zinapigwa zinaishia njiani kutokana na maji. Kwa akasema wakabidi wakalazimika kubadilika kwa ile mpya ya uchezaji ambaye anaamini baadaye kaja kuwalipa sana. Kwa hiyo Red Arrows Luambano unajua sio wabaya sana ukiwatazama wanapocheza. Na yeye mwenyewe kocha amekiri wazi kwamba walicheza vizuri, lakini Simba kilichokuja kuwabeba pia ukiachana na game plan walivyobadilika, lakini pia wachezaji wa Simba walikuwa comfortable sana kucheza katika hali ile. Unajua mimi nilikuwa nawatazama watu wawili. Nilikuwa namtazama Jonas Mkude kwanza katikati, kwa sababu unajua kati ndio sehemu ambayo Simba wanapenda sana kucheza. Mkude alikuwa ametulia sana na mtu pekee ambaye alikuwa anapiga pasi nafika kwa mtu kwa hali ile ya uwanja. Yaani yeye alikuwa na uwezo wa kucalculate vizuri na kuipiga pasi ambayo inafika kwa mtu. Lakini pia kulikuwa na Mohamed Hussein eneo la kushoto. Pia naye alikuwa yupo comfortable kucheza namna ambavyo alikuwa anacheza. Concern yangu kubwa sana ilikuwa eneo ambalo Shomari Kapombe hayupo Luambano, sehemu ambayo alikuwa anacheza kijana Israel Patrick Mwenda. Nafikiri kwa Israel sasa hivi ndo anazidi kupata ile nitasema kama ni ari halisi ya klabu ya Simba, kwa maana ya kwamba unalazimika kucheza mechi ngumu kama zile.
Na kijana alikuwa alivyoingia Simba mechi za mwanzo alikuwa mechanical sana, yani nguvu nyingi sana alikuwa anatumia. Alikuwa anafika sana, alikuwa anacheza foul nyingi sana kutokana na mchezo wake wa nguvu, lakini anazidi kubadilika. Unajua sasa hivi anazidi kubadilika na anacheza kwa namna ambavyo Simba wanahitaji acheze. Kwa hiyo kwa mmoja mmoja naona wanafanya kitu, lakini pia kwa timu nafikiri kocha labda baada ya game 4 game 5 sasa pale ambapo kashapata timu yake, kashahitaji kushatengeneza kwamba natakiwa tucheze hivi, yani wote tucheze hivi, pale ndipo ambapo sasa tunaweza kuiona picha halisi ya timu.
Kwa mazingira ya jana hakuna timu ambayo ilionyesha nguvu yake kwa ujumla. Yaani kama vile bado hawajajuana
Hamna. Bado hakuna.
Nani hao?
kwa mazingira. Yaani walichofanya wamemjua nani mchezaji hatari.
Ya, ni wachezaji walikuwa wanajitambulisha, lakini
Lakini wachezaji wamejitambulisha kwamba nani mchezaji hatari. Lakini mbinu ya kimchezo kwa jana hakuna aliyemjua mwenzie. Kwa that means kwamba mechi ya Lusaka ni mpya.
watatumia mechi zilizopita wakati viwanja vikiwa na hali nzuri ndo ambazo watatumia kama wanataka kufanya analyst ya mchezo. Simba labda kama wale wenyeji wakiwa Simba wakiwa away wanakuwaje kwa nyakati zilizopita, lakini wana mwalimu mpya, kuna kitu gani wanaweza wakaja nacho kama surprise. Kwa hiyo nadhani kwa jana kama team hakukuwa na kitu cha ajabu sana, zaidi tu wachezaji walikuwa kiwanjani, kila mtu akijaribu kupambana kwa namna anavyoweza kupata matokeo. Na bahati nzuri kwa Simba ni kwamba walimkuta Morrison kaamka vizuri, kwa sababu mipira ambayo haikupita kwa Morrison hakuna mpira ulioleta hatari.
Mipira yote iliyopeleka hatari kupita kwa Morrison.
Kwa hiyo kwa maana kwamba kama timu Morrison ndo alikuwa kwa jana ndo ambaye alikuwa ameibeba timu kwenye mabega yake na kuleta matokeo.
Kiemba, wewe ukiwa kama kocha, kuna lile goli la tatu la Simba ambalo alifunga Morrison. Pale sawa kafunga unampongeza. That means angekosa pale.
Angekuwa sasa analaumiwa ni ubinafsi.
Selfish.
Ni ubinafsi.
Kwa sababu Kagere kakaa kabisa kama alivyoomba lile goli la alilopewa lile ambalo Morrison aliwaburuza, kakaa hivi anasubiri.
Na inawezekana hata la kwanza alitakufanya hivyo hivyo, ikajikuta imeenda kwa Kagere.
Na katika hali ya kawaida
No,
ile alionyesha kabisa anatoa ile. Ya kwanza ile.
no, hata ile goli la tatu, ile goli la tatu unajua mimi nafikiri pia alitumia akili kubwa sana kucheza na akili ya kipa. Kwa ndio maana kipa alitanua ule mguu.
Yeah.
Kwa sababu alipokuwepo na hata kipa alikuwa anajua anataka apige square.
Katika hali ya kawaida
Kwa Kagere
kwa sababu kashaona huku.
Kwa akawa anticipate kucheza au block. Si ndio? Kwa naye akanajua kabisa kwamba huyu akili yake namtuma mimi nitataka kupiga square pass.
Kwa akaweka.
Kwa hiyo atatanua tu mguu na mimi napitisha kati kwenye tobo.
yule alitafuta
Lakini ni risk ilikuwa hiyo.
Calculations tu.
Ni riski.
alilitafuta goli ya kutafuta space.
Ukishakosa ndo watu wataanza kuangalia kwa nini kumpasia fulani, lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu unafanya decision kwenye kinukta, sio sekunde, kile kinukta kimoja utakuwa umeshafanya maamuzi. Kwa hiyo yeye aliangalia akafanya maamuzi, yawe sahihi asiwe sahihi, lakini ndo muda ambao alikuwa nao wa kufanya maamuzi.
Na mimi niliwahi kuona goli moja la Kiemba siku ile ilionyesha ile clip. Ilikuwa kama nilikwambia, mbona Fasa unapiga sana, yani kuna moja ilikuwa nje ya box kabisa, alafu kuna watu wamefungua hadi mbele, unaona kabisa hapa Kiemba anaweza akatafuta hii nafasi na wote hao wakafunga, lakini akapiga kutokea nje moja kwa moja na ikawa goli. Kwa hiyo wakati mwingine una take risk, lakini ikishindikana maana yake.
Mzigo unaubeba.
Pale, yani pale ukishapiga ikatoka nje, basi watu wote kila mtu anaonyesha mikono kwamba ungenipa mimi.
Na ndo sasa ndo wanakushtaki wale wanafanya.
Lakini ukifunga wote wanakufuata kushangilia. Kwa hiyo
Ndio maisha ya mpira.
maisha ya mpira.